Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Ni Jumatatu njema ambayo Bwana ameifanya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema na rehema zake nyingi alizoziachilia kwetu. Na tunapoenda kuifungua wiki yetu, kama ilivyo kawaida, huwa tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Lakini Mungu akawa ananifundisha kitu. Kwa miaka mingi tumekuwa tukisoma hili andiko, lakini leo ninaomba nilitafsiri neno moja lililotoka kwenye hili andiko katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 29. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Sasa tunaona kuna key terms hapo. Maandiko yanasema ya kwamba baraka halafu leo. Sasa baraka ni muunganiko wa mambo mengi. Unaposikia mtu amebarikiwa, watu wengi huwa wanakimbilia kwenye fedha. Ndio kielelezo cha kwanza kinachoonyesha kwamba mtu amebarikiwa, lakini si kielelezo pekee, kwa sababu vipo vielelezo vingi ambavyo vinaonyesha mtu aliyebarikiwa. Tunaona vielelezo vinavyoonyesha mtu kubarikiwa ni pamoja na afya njema. Kwa unapojiweka wakfu kwa Bwana wiki hii, inamaanisha baraka moja ya package yake ni afya. Unajiweka wakfu kwa ajili ya afya njema. Unajiweka wakfu kwa ajili ya amani. Moja ya kielelezo cha baraka ni mtu kuwa na amani, kuwa na furaha. Lakini baraka inakava ulinzi, ulinzi wako wa kiroho, ulinzi wako wa kimwili, ya kwamba adui anapata kukuangalia kwa mbali, lakini anaona hawezi kukusogelea, wala macho yake ya uharibifu hayawezi kukuona, kwa ajili ya ule ulinzi. Moja ya baraka, package ya baraka ni ulinzi. Adui ana mambo mengi sana. Adui amebeba mambo mengi mabaya, kama vile Mungu wetu alivyobeba mambo mengi mazuri ambayo hujui atakubariki kwa lipi, atakubariki kwa amani, hujui njia zake, njia zake hazichunguziki. Anaweza akakuinulia watu, anaweza kuinulia kabila za watu, anaweza akafungua milango hii na milango ile, anaweza akashuka kwa utukufu wake, anaweza akakuotesha ndoto. Yaani baraka za Bwana hazipimiki wala njia zake hazichunguziki. Vivyo hivyo upande wa giza, shetani amebeba kila aina ya uharibifu. Amebeba ataki mbalimbali, uvamizi wa kiroho mbalimbali, amebeba magonjwa mbalimbali, amebeba pressure, amebeba sui magonjwa ya wanasema zile mental problems, yani kwamba kuna matatizo ya kiufahamu, kwamba unakuwa na msongo wa mawazo. Kabeba mambo mengi. Yote hayo hata hazichunguziki njia zake za uharibifu. Unaweza ukadhani uko kwenye njia njema, kumbe umetegeshewa. Unaweza ukadhani uko na mtu sahihi, kumbe ameletwa na shetani. Unaweza ukadhani ya kwamba uko mahali sahihi, kumbe mahali hapo ni pa uharibifu. Kwa hiyo njia za adui pia na zenyewe ni nyingi, hazichunguziki, lakini zimebeba uovu wote. Sasa kama njia za Bwana zimebeba wema, lazima tujiweke wakfu kwa Bwana. Kama njia za Bwana ndio ulinzi wetu, tunajiweka wakfu huko. Na ndio kweli ulinzi wetu, furaha yetu, amani yetu ipo ndani ya Kristo. Kwa hiyo lazima tujiweke wakfu, tuchague upande. Na usione ya kwamba Joshua alichokiongea, aliongea kitu ambacho labda hakikutoka kwenye moyo wake, kilitoka ndani ya vilindi vya moyo wake. Akasema leo na tuchague ni Mungu yupi. Lazima uchague ni Mungu yupi. Unapoanza ibada ya Jumatatu, lazima uchague Mungu yupi ambaye umejiridhisha kwamba ni Mungu mwaminifu. Joshua akajiridhisha akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tumechagua Mungu huyu. Biblia ikasema wakaiondoa miungu migeni. Joshua akaambia iondoeni miungu migeni katikati yenu. Lakini yeye akatangaza, akadeclare interest kwamba mimi na nyumba yangu sisi tumeamua Kumtumikia Jehova, kumtumikia Bwana. Ndivyo ambavyo hata unapoianza Jumatatu yako njema, usikubali kuianza kimya kimya. Ruhusu mbingu ziachilie, ruhusu Mungu gani unayemchagua, ili kama unamchagua Mungu wa kweli ambaye ni Jehova, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, huyu Yesu tunayemwabudu, maana yake ni kwamba malango yake yatafunguka. Mungu mwenyewe anataka kuwa, unajua kwa nini Mungu anataka watu wajiweke wakfu? Anataka watu wamchague yeye. Yaani kujiweka wakfu ni kumchagua Bwana, ni kusarenda, ni kwamba Bwana, ulinzi wetu, afya yetu, salama yetu ipo kwako wiki hii. Malango yakafunguke, malango ya nje ya nchi, malango ya ndani ya nchi yakafunguke, baraka zikatujilie, utajiri wa mataifa ukatuasilie, ukawalete watu wako wa lugha mbalimbali, wa mataifa mbalimbali, wa jamaa mbalimbali, watujilie, watuletee yale ambayo umekusudia ndani yetu. Unajiweka wakfu kwa Bwana, waambie afya yetu, ulinzi wetu, amani yetu ipo kwako, utajiri wetu upo kwako, neema na rehema tunataka ndio ziwe vazi letu. Kwa tuvishe vazi lako tunapojiweka wakfu, tuvishe vazi la rehema na neema, tuvishe vazi la kibali, tuvishe vazi la amani. Unapojiweka wakfu una ukontrol ulimwengu wa roho. Angalia, ulimwengu wa roho unahitaji kucontrol. Wewe ndio unayejua una ucontrol vipi ulimwengu wa roho. Unaamua ni Mungu yupi awe Mungu wako katika wiki hiyo, ni Mungu yupi? Yaani Mungu anaangalia, na ukibaki tu haujielewi elewi, na mbingu zenyewe hazikuelewi, na shetani anafurahi, anajiona kabisa huyu hakuna chochote, hajajiweka wakfu, hana sadaka iliyoachiliwa kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa wiki hii. Kwa hiyo hamilikiwi na Mungu, wala Mungu hana makubaliano naye, wala hajajitenga kwa ajili ya kulindwa na Mungu. Shetani akiona hivyo anafurahi sana, tayari anaachilia uharibifu kwako, anaachilia uharibifu kwa watoto wako, anaenda kwenye nyumba yako, anaenda kwenye biashara zako, yani yuko huru kutembea anapopataka kwenye maisha yako. Lakini unapojiweka wakfu katika ulimwengu wa roho, shetani anaona, na akishaona anaiona cheni yote, anaona watoto wako, anaona mume wako ama mke wako, anaona nyumba yako, anaona biashara zako. Kwa unaweza ukaliponya basi ulilolipanda kwa ajili ya agano uliloliweka la wiki hii, kwamba Bwana nilindwe na wewe. Kama umepanda kwenye hilo basi, umewaokoa hata waliopo kwenye hiyo basi. Uelewe kwamba baraka za mtu mmoja zinaweza zikaleta wokovu kwa watu wote. Ndio mfano ni Yesu Kristo. Tumerithishwa baraka kwa ajili ya mtu mmoja, lakini mtu mmoja anaweza akaleta uharibifu. Mfano ni Adamu. Mfano mwingine ni Yona. Kawaulize wale watu kwenye ile boti ambayo Yona aliipanda, walitupa shehena za mizigo, wanazioffload, wanazitupia baharini. Kumbe mtu mmoja tu aliyopo kwenye ile, akasema hapana, tupige kura. Kura ikamwangukia Yona. Akasema sikia, chagua adhabu. Akasema jamani, ni ukweli mimi peke yangu ndio nilileta uharibifu kupitia kukorofishana na Mungu. Kwa ni bora mnitupe, mnitose baharini ili nyinyi muwe salama. Nini maana yake? Mtu mmoja anaweza akakomboa mtaa, kwamba yeye peke yake ameomba Mungu, wewe Mungu ndio ulinzi wangu, moto unawaka, alafu yeye wewe upo katikati ya ule mtaa, ule mtaa unaokolewa kwa ajili ya mtu mmoja aliyekubali kwamba Mungu awe baba, Mungu awe mlinzi, Mungu awe amani, Mungu awe furaha yake wiki nzima. Shetani anaweza akapanda vyote, lakini anaiangalia alama, huyu mtu ni wa kwetu ama sio wa kwetu. Akiona umejiweka wakfu anasema no, basi tena hatuwezi. Maana unakuta na vitoto vyako vinavyoenda vinakimbizana shuleni, vinacheza, unakuta kuna wingu vinalindwa na wingu, vinalindwa na wingu. Mama yake amejiweka wakfu, baba yake amejiweka wakfu. Siku moja niko hospitali, nilikuwa nimempeleka baba yangu kwa ajili ya kwenda kufanyiwa, kuna kitu fulani sio kwenda kukifanya, kukaza sijui nini kwenye miwani yake, kitu kama hicho. Nimefika pale nimekaa, halafu ghafla akaingia mtoto, peni imenasa tumboni, ameletwa pale na walimu. Halafu nikamwangalia yule mtoto, Peni imeingia, kimebaki tu kipindi kipisi kama cha sentimita kadhaa ndio kinaonyesha peni nyingine iko tumboni, imeingia tumboni. Wanampeleka pale. Nikaangalia yule mtoto, nikajisikia ndani yangu kuwa na mzigo kweli kweli. Ndio nikagundua kumbe kilichonileta hospitali sio hii issue ya miwani, sio ya baba, sio ya nini. Hapana, hii kitu hii ndio iliyonileta hospitali. Nilipata mzigo sana. Mimi nina mzigo sana wa kuombea watoto. Siko vizuri sana kuwafundisha watoto kwa sababu ya aina ya mafundisho ambayo Mungu amenipa, lakini huwa ninawashikilia watoto sana, watoto sana katika ulimwengu wa roho. Yaani mtoto wako we ambaye unasema mimi ni wa Pastor Myamba, ujue mtoto wako yuko salama sana. Subiria miaka ijayo utakuja kudhihirisha kauli hii. Lakini nikapata mzigo sana kwamba huyu mtoto nikajisikia kuomba ndani yake, lakini ndani yangu nikajiuliza, hivi agano mama yake na baba yake, nikaanza kuwaza tena huko, nikaanza kuangalia hivi kama baba yake na mama yake wamejiweka wakfu kwa Bwana, mtoto huyu angelindwa. Kwa nini hivi? Kwa nini hili jambo limetokeaje? Kwa hiyo unajikuta kuna mambo ambayo hayapaswi kutokea kwa sababu ya ulinzi ambao Mungu ameweka kwetu. Lakini lazima mtu mmoja ajiweke wakfu kwa Bwana. Lazima mtu mmoja ajiweke wakfu kwa Bwana. Tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, wapendwa, tunalindwa na Bwana, tunatetewa na Bwana, tunabeba baraka za Bwana, malango yanafunguka, vichwa vinanyanyuka vya malango, baraka zinatujilia. Kwa wewe ambaye unafanya biashara, jiweke wakfu kwa Bwana. Wewe ambaye umeajiriwa, jiweke wakfu kwa Bwana. Lakini unapojiweka wakfu kwa Bwana, malango yako yanakuwa salama. Kwa kuna faida kubwa sana ya kujiweka wakfu kwa Mungu wetu. Tunapoianza Jumatatu, yapo mambo mengi ya ratiba za nguvu za giza. Unapojiweka wakfu, unapofanikiwa kujiweka wakfu, ratiba zote za nguvu za giza zinabatilishwa. Unapojiweka wakfu kwa Bwana, uharibifu wote wa nguvu za giza, mitego yote. Yaani kwa mfano hapa shetani sasa hivi kuna watu wamezungukwa na mapepo yana monitor. Kuna kisiku nilifundisha monitoring spirit, zile spirit zinazo monitor kwamba huyu mtu asifanye jambo fulani. Moja ya spirit ambazo unatakiwa uzishinde zinazo monitor mtu ni spirit ambayo inamzuia mtu asijiweke wakfu kwa Bwana, aidha asisikilize ibada kabisa, ama aisikilize ibada asitoe sadaka, ama atoe sadaka lakini atoe sadaka ambayo ikienda mbele za Bwana inaonekana kama ni kejeli, kama vile ambavyo sadaka ya Habili ilikuwa ni njema na ikapata kibali na Habili akapata kibali, lakini sadaka ya Kain ikaonekana kama ni kejeli mbele za kiti cha enzi. Kwa hiyo shetani anaweza akafanya ukambana ukaweza kusikiliza ibada, ukambana ukaweza kutoa sadaka, lakini atakubana utoe kilicho dhaifu. Utajiuliza, hivi nitoe kiasi gani? Utasema bwana, mimi hii inatosha, mbona ni kubwa? Alafu Mungu shetani anaenda tena mbele za Mungu anakushtaki, anaambia unaona, angalia baraka ulizompa, angalia na anachokitoa, alafu eti anataka umlinde. Yaani shetani ni kama simba ungurumaye akitushitaki. Kwa hiyo ni lazima uelewe ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi unavyotakiwa uvishinde. Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Ninaamuru monitoring spirit zikuachie leo katika jina la Yesu. Hata wewe ambaye unasikilizaga ibada tu na haujiweki wakfu, Bwana akufungue leo. Bwana akupe ile shauku ndani yako. Wengine wanajua tu nikishasikiliza ibada, oh, nimeshateka. Anasema I connect, ninajiungamanisha na ibada hii kwa maneno tu. Hakuna maneno tu yenye nguvu ya kuunganisha ibada pasipo sadaka. Kwa hiyo nisipowafundisha watu wangu kujiambatanisha na sadaka kwenye ibada, utajikuta unawaongoza watu kiroho ambao unaachilia nguvu katika ibada kwa Roho Mtakatifu, na ile nguvu haiwafikii. Na unakuta mbona wanalalamika kuumwa wakati umetoka kufanya ibada ya uponyaji. Kumbe aliyesikiliza alijua ukamilifu wa alichokisikia ni kusikia.
Kumbe ukamilifu alichokisikia ni sadaka. Kwa ni lazima uelewe hiyo, na unapojiweka wakfu kwa Bwana uelewe unafanya nini. Na mimi nataka niende nikaombe sasa, tunapoenda kujiweka wakfu kwa Mungu wetu, tunapoenda kutamka neno la kujiweka wakfu, mkono wa Bwana ukawe pamoja nasi. Twende mbele za Bwana. Mungu aliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya ibada hii ya kujiweka wakfu kwako, mfalme wa amani. Tunakuangalia wewe na kiti chako cha enzi. Hatuna Mungu mwingine awezaye kutulinda kwa uaminifu. Hatuna Mungu tunayemtegemea ila wewe tu Jehova. Tunakuja mbele zako, tunakutegemea wewe tu, uliye kimbilio letu, uliye mwamba imara, ulio pango la maficho yetu. E Bwana, wewe ndio Mungu yalindaye maagano ya watu wako. Hata tunapojiweka wakfu, tunajiweka wakfu kiagano. Mungu uliye hai, ninaomba neema na rehema zako. Ninaomba mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu. Ninaomba kibali chako kapata kudhihirika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa mafuta yako na nguvu zako. Asante kwa maana tunapoenda kujiweka wakfu, tunajiweka wakfu katika jina la Yesu. Tunapojiweka wakfu, e Bwana, tukalindwe na wewe, tutetewe na wewe, tupiganiwe na wewe, tushindiwe na wewe katika jina la Yesu. Baba, asante kwa mafuta yako na nguvu zako. Asante kwa kibali ambacho Roho Bwana unakiachilia ndani yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba tukalindwe na wewe, tukatetewe na wewe, utupe afya ya agano, utupe amani ya agano, utupe neema ya agano, ukafungue milango na malango, anga likawe wazi, baraka kutoka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini zikatufikie, waliobeba baraka wakatuwasilie kwa jina la Yesu. Waliobeba ujumbe wa habari njema tunawatamkia baraka. Wajumbe wa habari njema, ikawe ni wiki ya kupokea neema na baraka kutoka kwako. Roho Bwana, asante kwa maana tunalindwa na wewe, tunahifadhiwa na wewe, tunashibishwa na wewe. Wiki hii tunapojiweka wakfu kwako, tukatetewe na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante tunapojiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tukawe warithi wa baraka za wiki hii ulizoziamuru zitujilie. Tukawe warithi wa ulinzi wa wiki hii. Hakutakuwa na hataki yoyote, hakutakuwa na ajali yoyote. Tunainyamazisha kimya kwa kujiweka wakfu na we Mungu wa kweli. Baba, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ulindwe na Bwana, utetewe na Bwana. Basi utashika sadaka yako, lakini kabla haujaishika sadaka yako nina matangazo mawili. Tangazo la kwanza, ninakusihi kama Bwana wangu aishivyo, uende ukaisikilize ibada iliyoachiliwa saa 9 usiku leo, ibada ya ukombozi. Usipitwe na ibada hii kabisa ya ukombozi siku ya leo. Kwa hiyo ninaomba sana uende ukaisikilize hiyo ibada kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya future ya watoto wako. Kasikilize ile ibada, ukabebe urithi wa watoto wako. Na Mungu wangu akubariki sana. Tangazo la pili ni wakaribishe sana kwenye kujiregister kwenye application ya filamu za Holy Movies. Holy Movies ni moja ya huduma Mungu ameiweka ndani yangu kwa ajili ya kufundisha haya yote nayoyafundisha haya utayaona pia kwenye sinema. Yanawakaa sana kutokana na kuyaona kwenye sinema, lakini tunawafikia hadi watu wengine huko mbali. Waislamu wengi wanasikiliza, wanaangalia sinema zetu, lakini ukiwaambia wafungue ibada wanaona kama ni kitu ambacho sio cha kwao. Wanaposikia angalia sinema wanakutana na kile kile ambacho wangeweza kufungua kwenye ibada. Kwa hiyo nenda ukajiregister, nenda kwenye simu yako, download application inaitwa Holy Movies, HOLY. Maana wengine Holy wanawekaga double L, ni single L, Holy Movies. Halafu utadownload hiyo, utaregister pale. Namna ya kuregister, ukisha download ile Holy Movies, ukibonya register pale utakutana na vitu vitatu. La kwanza utakutana na username. Username unaandika jina unalotaka ulitumie, sio lazima liwe la kwako, hata nickname au unaweza ukaliweka la kwako, lakini liwe jina moja, ukaliunganisha, yani kwamba Imam Myamba Ama Johnson Lewis, yani unaiunganisha yale majina unayaunganisha yote kwa pamoja, ama usiweke space katikati. Alafu baada ya hapo unaandika pale email yako, unaandika email. Sio lazima iwe email ya uhalisi, hata ukiandika tu email ya kawaida tu yoyote ile ukaandika inakubali. Halafu baadaye unaandika password. Utakapoiandika ile password labda digit 6 unaziandika pale, halafu baada hapo una register pale, baada hapo una log in, tayari unakuwa umeshaingia na kuanza kuangalia sinema mle ndani. Mungu wangu akubariki sana. Endapo kama utakutana na changamoto yoyote, basi utaturudia ama utanurudia, nitakusaidia. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Basi utashika sadaka yako sasa, utaiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.